Tunafurahi kwamba timu kutoka Afrika Kusini imekuja hapa na imefanya kazi na timu yetu kwa siku tatu kwa ajili ya kuandaa mkakati wa utekelezaji wa hati ya makubaliano kati ya Tanzania na Afrika Kusini ambayo tuliweka saini tarehe 7 mwezi wa 7, ile siku ya Kiswahili duniani. Ile hati ya makubaliano inatoa mwelekeo wa jinsi tutakavyoshirikiana katika masuala ya elimu, ikiwa ni pamoja na masuala ya mitaala na kujifunza kutoka kila upande, ujifunze kwa mwenzake, na jambo kubwa katika yote ni kwa ajili ya kusaidia kuendeleza Kiswahili Afrika ya Kusini. Alivyokuja waziri wa elimu ya msingi wa Afrika Kusini, katika mazungumzo yetu tulikubaliana kwamba tusiwe na hati ya makubaliano tu alafu tukaiweka kabatini, lakini timu zetu zikutane haraka sana ili kuhakikisha kwamba tunaweka mpango kazi wa utekelezaji wa yale ambayo tumekubaliana na utekelezaji uanze mara moja. Kwa hiyo nimefurahi sana, haijachukua muda, huu ni mwezi bado wa 7 tu. Tumeweka saini hati ya makubaliano tarehe 7 mwezi wa 7, mwezi haujaisha tayari timu imekuja kutoka Afrika Kusini. Mazungumzo nimeambiwa yameenda vizuri sana, wameshaweka sahihi kwenye rasimu ya makubaliano ambayo sasa kila upande utapeleka kwa ajili ya kupitia na kupata kibali, halafu hatimaye tutakuja kuweka saini. Nadhani nitaomba ruhusa kwa Mheshimiwa Rais, nitaenda Afrika Kusini mara moja kushuhudia sasa upande wa pili wakati tunaweka haya makubaliano. Kitu kikubwa kuliko vyote hapa ni kwamba tunaweka msukumo katika kuendeleza Kiswahili katika bara letu la Afrika, na sio kwa sababu za kibiashara wala ajira, kwanza kabisa kwa sababu ni swala ambalo litaunganisha nchi zetu kwa pamoja. Hilo ni muhimu kuliko pesa. Lakini bahati nzuri napo kutakuwa na fursa za ajira, kutakuwa na fursa za watu kwenda kusaidia na kuendelea. Na kwa sababu Tanzania ndio kweli chimbuko la Kiswahili, tuna wajibu mkubwa sana wa kukitunza Kiswahili hiki na kusaidia kukisambaza na kukieneza katika nchi zote za Afrika. Afrika Kusini uchumi mkubwa sana, ndio uchumi mkubwa kuliko yote Afrika. Na umeendelea zaidi kiteknolojia. Kwa hiyo watakapokuwa wamechukua Kiswahili na wenyewe tunajua kwamba wengi watafuata. Nafahamu nilipata mazungumzo kwa muda mfupi tu na waziri wa Sudani ya Kusini juzi wakati nampokea pale, alisema anataka na sisi tuanze mkakati wa kupeleka Kiswahili kule. Tayari wameshaanza, lakini tunahitaji kuwa na mkakati kama Afrika Kusini, na tulichokifanya hapa tutajifunza kufanya na nchi nyingine ambazo wanatamani kufanya hivyo. Kwa hiyo nawashukuru sana wizara. Thank you so much for coming, the team, and for hard work and conclusion of the program of implementation, and I think we deserve a rest in Zanzibar now.